Sisi wana Kilimanjaro, sisi viongozi wa Kilimanjaro tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba jambo hili tunalibeba kwa uzito mkubwa sana. Viongozi wetu wameshaanza kuja ofisi ya waziri mkuu, lakini viongozi wetu kutoka Zanzibar wako hapa, yuko na Mheshimiwa Waziri Tabia Maulid pamoja na katibu mkuu ambaye mmezungumza naye, lakini na wakurugenzi mbalimbali kutoka ofisi ya waziri mkuu, na wote hawa wamekuja kutupa support kwa ajili ya kuhakikisha jambo hili linafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini Mwenge wa Uhuru una ujumbe maalum mkubwa. Ujumbe wa Mwenge mwaka huu ni tunza mazingira na shiriki serikali, uchaguzi wa serikali za mitaa kwa taifa endelevu. Kwa hiyo sisi kama Kilimanjaro, ili ya utunzaji wa mazingira tulilianza muda mrefu, tumeshapanda miti takriban milioni 8, na sasa tunaweka utaratibu wa kupanda miti kulia na kushoto mwa barabara zetu kuanzia unapoingia mkoa wa Kilimanjaro. Ukishaingia kutoka Tanga Kilimanjaro utaona hiyo kazi inaendelea. Kwa hiyo hiyo ujumbe tumeshautekeleza, na katika miradi ambayo itazinduliwa na mbio za Mwenge kuna miradi ya upandaji wa miti katika maeneo mbalimbali. Lakini juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, unajua uchaguzi wa serikali unaanzia chini. Kwa hiyo nataka nitoe wito kupitia ujumbe wa Mwenge wa mwaka huu, wananchi wajitokeze bara na visiwani kuhakikisha kwamba wakati ukifika wanajitokeza kuchukua fomu za kugombea uongozi katika maeneo hayo ya ngazi ya chini. Yani sisi kwa sababu ndio tunaanza, tunazindua, tuna halmashauri 7. Kwa hiyo Mwenge utapita kwenye halmashauri zote 7. Jumla ya miradi tuna miradi ya 49, I mean 47 yenye thamani ya shilingi bilioni 29.8. Nataka nikuthibitishie kwamba kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa imepitia miradi yote kuanzia day 1 na kutoa maelekezo, na juzi tumekutana kufanya maandalizi ya mwisho, na tulikutana na wakuu wa wilaya, wakurugenzi na waratibu wa Mwenge na kutuambia yale marekebisho waliopewa kwamba yamefanyika. Wametuthibitishia yamefanyika, na mimi nataka nikuhakikishie ndugu yangu kwamba hakuna mradi Kilimanjaro utakaokataliwa, na katika miradi hiyo kuna tumeichanganya kutokana na vigezo. Kuna miradi ya huduma za kijamii, maana kuna zahanati, kuna maji, kuna barabara, kuna utunzaji wa mazingira ambayo ndio inachukua kigezo pia kikubwa sana kwenye ujumbe wa Mwenge. Kwa hiyo yote hayo tumeyazingatia na mambo yatakwenda vizuri.
Kama alivyosema, mwenge huu umebeba dhima pia ya kuenzi viongozi wetu wakuu wa kitaifa, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Mzee Abeid Amani Karume. Unatoa wito gani pengine kwa wananchi katika taifa letu hili?
Mimi nataka niwaambie kwamba viongozi wetu hawa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume, kwanza tunatakiwa tuwaombee sana kwa Mwenyezi Mungu huko walipo wawe na amani kubwa, kwa sababu bila wao tusingefika hapa tulipo. Wamefanya kazi kubwa kwenye taifa letu, na misingi ile sasa ndio inaendelezwa kwa viongozi hawa wote waliopita. Mzee hayati Mzee Mwinyi amekuja, hayati Mzee Mkapa amekuja, Mzee Kikwete amekuja, hayati Mzee Magufuli. Sasa mama yetu jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu, anaendeleza haya yote, hakuna hata jambo moja ambalo ameliacha. Kwa hiyo mama huyu, Mama Samia, ni mtu wa kuombewa sana kwa Mwenyezi Mungu, ili ampe afya njema, ahakikishe kwamba Watanzania wanaendelea kudumisha haya yote ambayo yameachwa. Tunaendelea kudumisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar, tunaendelea kudumisha muungano wetu kwa Tanzania, tunaendelea kudumisha amani na utulivu tulionao kwa wananchi wetu. Na ndio maana mkoa wa Kilimanjaro uko salama sana. Na wewe utakuwa shahidi, mmekuja hapa mmeona kwamba mkoa uko salama, hakuna mtu ambaye analalamika ameibiwa, amefanya nini. Na hiyo ndio falsafa yetu sisi viongozi wa Kilimanjaro, kuhakikisha kwamba wananchi wanafanya shughuli zao za kujipatia kipato, anatembea time anayotaka, kwa sababu nchi yetu ni huru. Hakuna kumwambia mtu saa 5 sio saa 3 aingie ndani, hakuna. Na hivyo hivyo kule Zanzibar kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ni hivyo hivyo, wananchi wanafanya shughuli zao za utalii, za biashara na kila kitu. Kwa hiyo hayo mambo ndio tunayotaka kwa nchi yetu. Hatutaki migogoro, hatutaki migongano, ili wananchi waweze kufaidika na maisha yao.